Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen hii leo ameweza kutangaza kikosi cha wachezaji 25 ambao watakwenda kucheza mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Benin. Hiki hapa ni kikosi cha wachezaji 25. Aishi Manula, Simba; Metacha Mnata, Police Tanzania; Wilbol Maseke, Azam FC; Ramadhani Kabwili, Yanga; Shomari Kapombe, Simba; Israeli Patrick Mwenda, Simba; Erasto Nyoni, Simba; Dickson Job, Yanga; Bakari Mwamnyeto, Yanga; Kenneth Juma, Simba; Lusajo Mwaikenda, Azam; Mohamed Hussein, Simba; Edward Manyanya, Azam ni Edo Manyama; Nickson Kibabage, KMC; Meshak Mwamwita, Gwambina; Novatus Dismas, Maccabi Tel Aviv ya nchini Israeli; Mzamiru Yassin, Simba; Jonas Mkude, Simba; Faisal Salum, Yanga; John Bocco, Simba; Idi Selemani Nado, Azam; Abdul Hamis Suleiman, Coastal Union; Mbwana Samatta, Royal Antwerp ya nchini Ubelgiji; Reliant Lusajo Namungo, pamoja na Simon Msuva, Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Hicho ni kikosi cha wachezaji 25 ambacho kitakwenda kuwavaa Benin. Na kumbuka pia kwamba michezo ambayo inafuata ni tarehe 6 Tanzania watakuwa uwanjani kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Benin, lakini pia tarehe 10 watacheza wakiwa kule ugenini dhidi ya Benin. Lakini fahamu pia mchezo wa kwanza Tanzania ilitoa sare dhidi ya Kongo Jamhuri 1-1, na mchezo wa pili wakaibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Madagascar. Na msimamo, Tanzania inaongoza kundi ikiwa na pointi 4, Benin nafasi ya pili ikiwa na pointi 4, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa na pointi 2. Nafasi ya 4 ni Madagascar wakiwa hawana pointi yoyote. Mambo yapo hivyo, lakini je, kwa upande wako, kwa aina ya wachezaji ambao wameitwa, kuna mchezaji pekee ambaye unaona ameachwa ilibidi awepo hapa? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.